Hisia kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wanaolenga kutumia ripoti ya BBI kueneza ajenda zao binafsi ndiyo inayomchochea naibu rais Dr. William Ruto na wandani wake kuweka wazi msimamo. Ruto aliyekuwa akizungumza katika kaunti ya Murang'a katika hafla moja ya mazishi alisema kama viongozi wanaojali maslahi ya Mkenya wa kawaida watahakikisha maoni ya kila mmoja yanazingatiwa kwenye ripoti ya BBI.
Maoni ya wadogo, maoni ya wafanyabiashara, maoni ya wakulima, maoni ya kila Mkenya imeambatanishwa katika hiyo program, ndio tuweze kuwa na matokeo ambayo itakuwa ya manufaa kwa taifa letu la Kenya.
Usemi wa Ruto ukiungwa mkono na viongozi waliokuwa wameandamana naye kutoka kikosi cha Tanga Tanga wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Wawili hao wakisema japo watahudhuria mikutano ya BBI ikiwemo ule wa Meru, watahakikisha unaangazia masuala yenye umuhimu kwa Wakenya.
Ile maovu yote inarudi kwa siasa is because of the politics of deceit, dishonesty and conmanship in how we transact our politics. Therefore, if we want to deal with that problem, the solution is just to be honest and to deal on the basis of truth and justice in this country. Na kila kitu itakuwa sawa.
Watu wa Jubilee tumekubaliana, hatutaki mambo ya kusema nini na nini. Tutaenda wote Meru kwa rally ya BBI, na ujumbe yetu tunapeleka kwa rally ya BBI ya Meru ni mwananchi kwanza.
Sisi kama viongozi, uwe wa mlengo gani, uwe wa chama gani, uwe wa dini gani, we are going to approach the BBI issue together.
Document that you want to hand in to us.
Nayo kamati inayosukuma shughuli ya kupiga msasa mapendekezo ya ripoti ya BBI ilianza vikao upya katika awamu ya pili, huku mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tume ya maridhiano pamoja na makundi ya kina mama mbalimbali, mbali na kuunga mkono ripoti hiyo, yakisema kuna mengi yenye umuhimu mkubwa yanayofaa kushirikishwa kwenye ripoti ya mwisho.
We are very happy that there is the proposal for proportional representation, but we would want to have that implemented before we remove the quotas.
Were the NCIC to be the one to prosecute, we would have many that could have been convicted.
Tayari baadhi ya wanasiasa wameelezea misimamo yao kuambatana na muondoko huu wa pili unaojiri baada ya kamati hiyo kupanuliwa.
BBI Building Bridges Initiative inasema kuunganisha Wakenya, ambayo ilitokana na handshake.
Caleb Ratemo, K24, saa 1.